Kupata Vyote, mabano ufalme wa Mungu na utajiri wa dunia hii. Andiko letu la wiki, andiko letu la kitaifa la wiki ya wanaume linatoka kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 7b. Kama kuna mtu amepata pale anaweza kunisaidia kusoma.
Nitasoma. Kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume.
Mwanaume ni mfano, sio halisia, ni mfano wa utukufu wa nani? Wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nisindikize na maandiko machache ili tukianza kutembea kwenye hizo points tutembee moja kwa moja. Naomba pia unaweza ukaangalia pale kuna andiko lingine ambalo Paulo anazungumza 5:25 wa Efeso. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa. Yaani huyu mwanaume anafananishwa na Kristo. Jamani, haleluya. Ukiendelea hapo chini, hiyo ni ya siku nyingine mtakapofundishwa semina za wanandoa, utaona mwanamke anafananishwa na nani? Na kanisa. Mwanamume anafananishwa na Kristo. Jamani, amen. Sasa kama mwanaume huyu anafananishwa na Kristo na utukufu wa Mungu, jamani, amen. Natamani kuna vitu vichache tuviangalie pale. Huyu mwanaume anapaswa kuwa kama Kristo. Vile anafananishwa, anapaswa kuwa kama Kristo. Yaani sio Kristo, lakini anapaswa kuwa kama Kristo. Kwa sababu sifa zile ambazo tumezisoma katika haya maandiko mawili ni kama yanamweka mfano wa Kristo. Sasa tuangalie ni kitu gani ambacho Kristo alikifanya hata huyu mwanaume afananishwe na Kristo. Jamani, amen. Namba moja, lazima awe ni yeye anayepaswa kuleta ukombozi kwa familia, mkato, kwa kanisa, mkato, na kwa jamii yake. Kama huyu mwanaume anafananishwa ni mfano wa Kristo, aelewe ana jukumu kubwa la kuleta ukombozi kwenye familia. Jamani, amen. Ukombozi kwenye kanisa, ukombozi kwenye jamii yake. Kristo huyu ambaye ni mfano wa hawa wanaume, alipowatazama wanadamu baada ya Adamu wa kwanza kuanguka katika dhambi, Kristo anakuja kulirejesha kanisa kwenye makao yake makuu, au kuwarejesha wanadamu katika makao yao makuu.
Ndani ya ufalme wa Mungu. Maana tulipoanguka, kabla ya anguko tulikuwa rohoni. Na ndio maana Mungu alikuwa anatembea kila wakati wa kupunga kwa jua, anaenda kuzungumza na Adamu. Sasa siku Adamu amejichanganya, amedanganywa pamoja na mke wake, ndio siku Mungu anatembelea pale, akakuta mahali amewaambia wakae hawapo. Akawauliza swali, Adamu, Adamu, uko wapi? Adamu akamwambia, Bwana, nimejificha, ni uchi. Akamuuliza, umekula tunda nililo, nani amekwambia uchi? Umekula tunda nililokukataza? Ndipo akamwambia, ni huyo mwanamke. Hawa viumbe wengine mnapotengeneza Mungu unaangalia ni huyo. Sasa baada ya ile anguko, Adamu alitoka rohoni akaanza kuongozwa na mwili. Hiyo ni sura ya 3. Sura ya 4 tunaona machafuko yanaanza kuingia. Watoto wawili wa Adamu wanauana kwa sababu mmoja sadaka imekubalika, mwingine imekataliwa. Sasa pamepita miaka mingi, Kristo ili kuwatoa wale watu waliokuwa rohoni warudi rohoni, maana sasa wanaishi mwilini, akaja akauvaa mwili akaishi kama wao, ili awapate wenye mwili, awatoe mwilini, awalete rohoni. Jamani, amen. Kwa hiyo Kristo akauvaa mwili. Kwa nini anauvaa mwili? Wanaishi mwilini hawa, akija kiroho hawampati, kwa sababu alishatoka zamani, kila kitu anaongoza kimwili mwili. Sasa Kristo na yeye akasema hawa nitaenda nao kama wanavyoishi. Akauvaa mwili ukaitwa Yesu. Alafu ndani ya Yesu kukawa na Kristo. Alafu huyo Kristo ndio Masihi wa Bwana. Akawatoa wale watu mwilini, akaleta ukombozi. Sasa mwanaume anapofananishwa na Kristo, aelewe ana jukumu kubwa ambalo linamkabili mbele yake. Ni jukumu la kutoa watu kwenye mateso na kuwaleta kwenye ukombozi. Ningesikia makofi hapo. Kwa hiyo sio jukumu dogo. Na ili ufanikiwe, kwa sababu unafananishwa na Kristo, hauna mtu wa kukutia moyo. Uelewe hicho kitu. Hauna mtu, unajipa moyo mwenyewe. Jamani, tunaelewana? Wanaotiwa moyo ni wanawake, sio wanaume. Kristo alijitia moyo. Hakuwa na mtu wa kumpa moyo. Ndio maana anaacha maagizo, anawaambia wale wanaume wale theneshara, jipeni moyo. Yaani mjipe moyo wenyewe, hamuhitaji kutiwa moyo. Jamani, haleluya. Kwa hiyo unaposema mwanaume, yani una jukumu kubwa lisilokuwa la kawaida linakukabili hapo mbele hapo. Unatakiwa kuyafanya mambo yaanze kwenda, yani mambo yatokee. Ukiona unachekwa familia, na nimekuja kuwachocheeni wanaume wa hapa kanisani, mnaochekwa mchekwe sawa sawa, yani uchekwe kila mahali ili akili irudi. Usipochekwa sawa sawa haitarudi. Wakati mwingine kuna mtu alichekwa ndio akakasirika, anasema hizi dharau sitaziweza, kwa sababu wanasema hii familia ni masikini, niko tayari mimi mwanaume kupambana masaa 24 nihakikishe umaskini umeondoka. Kwani hamjaona? Mnakaa kwenye vikao, wanakwambia huyu asichangie, tulia. Wanajua hauna chochote. Haya, wewe unasemaje? Anainuliwa mtu na hakunyosha mkono. Alafu wewe uliyenyosha mkono ambia tulia kwanza. Taratibu mtumishi. Haujaona mnakaa mahali alafu anapewa nafasi mtu fulani, alafu wewe unaachwa.
Hamjakaa vikao vya familia, wanakwambia akiongea huyu, huyu ndiye anaweza kutatua na matatizo. Huyu ana hoja nzuri lakini hawezi kutatua matatizo. Kwani nyinyi hamjasikia kuna watu walichekwa kwamba hii familia haitoagi wasomi, jamii ya hawa watu huwa hawaendelei. Ndio mtu mmoja kaamua kukasirika, anasema ni kweli huwa hawaendelei, lakini mimi nitaendelea. Akaamua kuchukua hatua na kufanya. Sasa kwenye semina hii Mungu anamtafuta mtu atakayekasirika afanye mambo hata watu wa mji huu wabaki wanashangaa. Kama unaamini sema amen. Yaani unakasirika na hivi vitu vichache utakavyopewa hapa vikuchochee kwenda kwenye mambo makubwa. Mimi nimejiwekea utaratibu huu kwamba kuzaliwa maskini si shida, shida kufa maskini. Yaani ni kosa sana kufa maskini, kwa sababu tunaishi kwenye dunia hii hii na wote tulizaliwa hatuna kitu, hata kama kuna kitu, ila kuna mahali yani kuna mahali huwa tuna miss, kuna mahali huwa tunachanganya mambo. Hapo ndio tupatafute hapo ambapo tunachanganya mambo, ili tusichanganye, twende level nyingine, na inawezekana. Sasa huyu mwanaume ni mfano wa Kristo, ana jukumu la kuleta ukombozi kwenye familia. Yaani ukikuta mnalia, elewa mwanaume una jukumu kubwa la kuleta ukombozi, kwa sababu wewe ndio umekaa nafasi ya pale juu kuwashawishi hawa watu unaokaa nao na kukaa na mlembo wako sawasawa, kumwambia sasa tunapita njia gani. Yeye ni msaidizi wako, mahali ambapo wewe hauwezi yeye ataweza, na mtajikuta mnaenda hatua nyingine. Una jukumu la kuleta ukombozi. Ukikuta kanisani kumelala, madhabahu imelala, ongeleni haka kama madhabahu kamenoga, hebu jipigieni makofi. Hapa pana wanaume hapa wanajielewa hapa. Jipigieni tena makofi. Ukifika mahali ukikuta pamelala, mwanaume amelala, yani hajielewi. Ndiyo maana imefika mahali kuna vilio vikubwa sana duniani kwa ajili ya wanaume kulala. Kuna wanawake wameinuka juu, wanataka kuwa vichwa. Yaani shida ni mwanaume, lakini mwanaume akiamka, aise, wanaume wamependelewa. Nina rafiki yangu mmoja anasema sisi wanaume huwa hatulii. Ukikuta mwanaume amelia, yaani haoni mlango na anaona anaenda kufa. Lakini mahala anajua hapa napigwa, lakini baada ya kupigwa natoka, halii. Anajikausha tu, yani kama haoni mambo magumu, anaenda kisabuni sabuni, anajua kabisa hapa navuka. Anasema siku moja tulipanda ndege, tumetoka hapa Addis Ababa inakuja Tanzania. Rubani akasema sasa kila mtu aombe kwa Mungu wake, lolote linaweza likatokea, mjiandae. Sasa wanaume siku hiyo anakwambia ndo niliona wanaume wanalia kuliko wanawake. Ukisikia mwanaume analia, ujue amefika mahali haoni kabisa kwamba hapa natoboa. Haoni haki. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Mungu amewapendelea, anawaamini, anajua kabisa hawa wanao uwezo wa kufanya mambo makubwa, wanaweza wa kuleta ukombozi kwenye familia, kwenye jamii yao, hata kwenye madhabahu. Haya, wacha tuendelee. Pointi ya pili.
Mwanaume ni mtu wa upendo. Lazima awe na upendo kwa familia, kwa kanisa au madhabahu. Si ni mfano wa Kristo? Lazima awe hivyo. Awe ni mtu wa upendo. Na ndio maana hata kwenye ukisikia wale waliooa kama sisi hawajaandikiwa wawatii wake zao, wawapende tu. Maana ndio kazi ya Kristo. Kristo alipokuja aliwapenda watu waliovurugwa kama sisi, walevi walevi, yani pombe kabla haijaliwa na mtu yoyote, eti kuna mtu ana kibali cha kuonja pombe, akionja pombe za wale wauzaji wote saba, basi hizo pombe zitauzika zote. Kristo akawafia, akawapenda hao hao. Akasema ni Yesu peke yake akasimama akasema, heri nife mimi, wanadamu waokolewe. Akajitoa kwa ajili yangu, akajitoa kwa ajili ya Wachaga, kwa ajili ya Wanyakyusa, Wandengereko na Wazalamu wacheza vigodoro wote. Akasema hawa nawapenda, wamevurugwa kwa Ibilisi, wamekuwa mateka wa Ibilisi, wamekuwa makahaba, wamekuwa ni watu wabaya. Sasa ninawapenda upeo na wavuta kwangu. Mwanaume anapaswa kuwa mtu wa upendo, tena upendo wa agape. Jamani, amen. Kwa sababu umepewa jukumu la kiutawala, wewe unatawala, wewe ni mtawala. Kuna watu wako chini yako, lazima waone upendo wa Kristo ndani yako. Jamani, amen. Usipokuwa na upendo ambao huo umezungumzwa kwenye Galatia ni 5:22, tunda la Roho. Usipokuwa nao, vurugu ni kubwa, hauwezi kufanikiwa katika jambo lolote. Jamani, amen. Kwa hiyo mwanaume ni mfano wa Kristo, lazima awe na upendo. Akiwa na upendo wa Kristo atafanikiwa. Jamani, amen. Kwenye kazi ambayo unafanya lazima uonekane upendo wa Kristo. Kuna watu watakao kuuzi, wakikuuzi wauone upendo. Kazi ya upendo ni kustiri wingi wa nini? Mliooa, Bwana asifiwe. Mungu anakupa mtu mkorofi kama nini, ili aweze kutulia na ukorofi wake, lazima umpende. Makosa mengi yanayotokea kwa wanandoa ni kwa sababu huu upendo umeondoka. Na ukishaondoka hawezi kumvumilia. Utamtishia hii, takutia moja, nikumbushie zama zangu, maana unafika mwisho. Lakini upendo wa Kristo ukiwa ndani yako, unakavumilia ako kalembo kako, hata kama kana kusumbua, naambia yeye, Bwana Yesu ndio umenipa Bwana Yesu, lakini huyu anachonga kama bibi yake, lakini navumilia hivyo hivyo. Upendo wa Kristo unakaa hapo, na unapokaa upendo wa Kristo nimeoa kalembo, nina mke mzuri, lakini upendo wa Kristo ukiondoka, taanza kufikiria hivi, nilikuwa na mimi nimerogwa au ni mimi mwenyewe? Na mtu mmoja akazungumza akamwambia hivi, akamwambia pastor, vunja hii ndoa. Kwa nini? Akaambia sasa hivi huyu sina hisia naye kabisa, vunja. Wakaambia hamna, ndoa sio hisia, ni agano, hakuna kuvunjika, funguo ziko mbinguni. Kwa mwanaume anapaswa kuwa mtu mwenye upendo wa Kristo, yani upendo wa agape, Ukikaa ndani yake, mafanikio ya kawaida haya ya dunia lazima yaonekane. Tukimbizane, time inaenda. Jambo la tatu, lazima ajitoe kuleta mabadiliko kama Kristo alivyojitoa kuleta mabadiliko. Unajua mabadiliko yoyote bila kujitoa hakuna. Kuna mambo lazima ujitoe kwa moyo wako wote ndio mabadiliko yatokee. Kristo asingetuambia anatupenda hapa amekaa mbinguni, thubutu asingempata yoyote. Lakini kwa sababu alitupenda akajitoa kwa ajili yetu. Alipojitoa, ile hali ya kujitoa ndio tumepatikana. Lazima ujitoe kwa habari ya mambo ya Mungu. Lazima mwanaume ujitoe kwa habari ya kupambana na maisha, lazima ujitoe. Yaani usifike mahali huna kazi na kuna kazi ukasema hii sio kazi yangu. Sio mwanaume. Madam ni kazi halali, hata kama nitakutana na wapendwa wa hapa kanisani watanipiga macho wakanicheka, ili mradi najua kuna kitu kinaingia, naruka nayo. Siri ya kazi anaijua mwenye kazi. Wewe unaweza ukaona haina faida, kumbe mwenzako anaona ina faida. Ikibidi kutembeza mboga mboga, tutatembeza. Watuite majina, watubadilishe majina, watuambie hawa wakina Kaminyoge, muuza mboga mboga. Hiyo status hiyo naipenda, maana ni jina maarufu la kazi. Nikifika mahali nataka hata kanisa la hapa lijue muuza mboga maarufu huyu niko hapa. Kukitokea tenda nitafutwe. Yaani ninapoitwa sasa hivi, kuitwa muuza mboga mboga, lile jina umaarufu ni pesa. Unalichukia? Mimi mtumishi wa Bwana, sio muuza mboga mboga. Wewe unapoteza fursa. Waache wakuite hilo jina, linaleta hela hilo. Mpe Bwana makofi na vigeregere. Lazima ujitoe. Yaani mambo hayawezi kutokea pasipo kujitoa. Oh, mimi nimesoma lakini kazi hamna. Kuna mahali wameniita, si mshahara shilingi ngapi? Kuna mahali wamesema wewe nenda, si bado hujapata, anza na hicho kidogo, pole pole ndio mwendo, wahenga walisema. Jamani, haleluya. Kuna mtu anapona hapa? Eh?
Amen.
Yaani unajua sisi ni watumishi na tunapaswa Mungu atuinue kupita kawaida, kupita kawaida. Kuna mwaka nilianzisha kampeni za maombi yangu binafsi. Nilikawe nikavuta historia ya bibi, babu, mashangazi katika familia yangu, nikagundua walikuwa hawana wokovu, bali walikuwa ni watu wa kuishi kwenye mizimu. Alafu nikaenda kwenye madhabahu nikamwambia Bwana Yesu, yaani kama bibi yangu na babu yangu wangeokoka wangekuwa na neema ya ufalme na kuna baraka ambazo walipaswa wazipate, lakini kwa sababu hawakuokoka zile baraka hawakuzipata. Sasa ninakushukuru Bwana Yesu, mimi mjukuu nimeokoka. Sasa kwa sababu nimeokoka nadai haki za babu na bibi, nazitaka hizo baraka ambazo angezipata. Alafu kama kuna mistake pia baba na mama walikosea wakapishana na baraka zako, na zenyewe nazitaka. Alafu nikiingia hapo nikaambia sasa naandika mtihani wa Bwana Yesu huu mwaka. Nikamwambia Bwana Yesu, sitaruka na ungo, nitaruka na injili ya Yesu. Huu mwaka Bwana Yesu nitafanya kazi kwa bidii, nitakutafuta kwa bidii.
Alafu nikamaliza pale, ni kama vile nimejibu yale maswali yote, alafu nikamwambia Bwana Yesu, pokea mwenyewe ukasaishe. Lazima ujitoe. Yaani bila kujitoa mambo hayawezi kutokea. Unataka mambo makubwa yatokee katika maisha yako, katika ndoa yako, kabla ya mambo yote anza kutafuta ufalme wa Mungu. Unajua kuna kesi nyingi ambazo zipo, watu wanalia ni kwa sababu kuna mistake walizifanya mwanzoni kabisa, mahali ambapo walipaswa kuanza. Sasa wamefika mahali ni kama vile wanataka Mungu avamie msafara ambao hawakumshirikisha. Yaani mtu anaanza mambo ya ndoa, anaingia kwenye uchumba, anasema yeye ni mbuzi na hawezi kuuziwa kwenye gunia. Alafu akishaingia hapo ameenda yamemkuta ya kumkuta, anamwambia Mungu uko wapi? Na wakati alikuwa mbuzi, Mungu hasimami na mbuzi, anasimama na watu. Sasa kabla ya mambo yote, kabla haujawaza kwamba unafikiria fikiria kwamba ninahitaji kuwa mfanyabiashara mkubwa, haujaanza kutafuta hata frame mtaji hauna, unafikiria kwamba ninataka nipeleke vyeti vyangu nipate ajira, ninatamani kuwa mkulima mwenye mazao, mfanyabiashara wa kilimo, ninatamani kufanya kitu fulani kikubwa. Kabla haujaanza, anza na ufalme. Asante uliyepiga kofi moja. Anza na ufalme. Ukianza na ufalme, ndani ya ufalme namwambia Bwana, ni kweli ninayo 20,000, ninataka kuwa mfanyabiashara, ninajiona mimi ndo tajiri wa kesho, lakini sielewi ni namna gani ambavyo nitavuka hapa ili niingie kuwa mtu mwenye anamiliki milioni, anamiliki milioni 5, milioni 10, sielewi. Lakini Mungu, fedha na dhahabu ni mali yako, ninaileta hii 20 kwako, nitangulie. Wewe unajua kama ninatamani kuwa tajiri. Unaikabidhi mikononi mwa Mungu, unamwambia Mungu, ni kweli sina utaalamu wa hiki kitu ambacho naenda kufanya, lakini nasikia ndani yangu msukumo kama ninaweza nikafanya hiki kitu, na mimi sijazoea, lakini wewe Mungu unajua, nitangulie katika safari. Ni kweli Mungu, ninatamani kuingia kwenye ndoa, umri wangu umefika na wachumba hawapo, lakini Mungu ninaona niko tayari kwa ajili ya kuolewa na kuoa. Mungu, mambo ya ndoa nimesikia taarifa nyingi, sielewi chochote, lakini Mungu nitangulie. Ay. Yaani ukishampa Mungu nafasi ya kwanza, ukaipa madhabahu nafasi ya kwanza, ili mambo yako yawe mepesi. Lazima uanze na madhabahu. Ukianza na madhabahu, nisikilize, wacha nikazie, niweke carpet kidogo hapa kwenye madhabahu. Wasio na Mungu wanaanzaga na wazee wao. Kama na babu mwenye nguvu, anamwambia babu, ongeza nguvu, nasikia kulemewa, mambo hayaendi, piga pawa, babu kula na sukuma. Wasiokuwa nao wanakamataga ng'ombe, wanapeleka kwenye mizimu ya ukoo, Wote pale mnafanya biashara. Yaani wakifika kwako wanaongeza mwendo namna hii. Wakifika kwa yule jamaa kama vile wamevutwa. Shilingi ngapi unauza? Na bei kadhaa. Anatoa hela, unaona kwa macho yake. Anakabidhi. Anakuja mwingine, anakuja hapa, ambia sio hapa. Kama ile ndo pale ndo panaita vizuri. Twende. Anakuja. Anaweka pale. Mwenzako kaanza na madhabahu.
Kanisa la Bwana, kama tunataka kufanya mambo makubwa ya kwenda kutikisa ulimwengu, ni lazima tuanze na madhabahu ya Mungu. Hiyo madhabahu itaamua wewe utakuwa mtu wa aina gani. Hata kama watu wamekudharau kwa ajili ya madhabahu ya Mungu, dharau zinaondolewa katika jina la Yesu.
Kwa nini uanze na Mungu mambo yako? Tunaona Yesu Kristo wakati anaanza huduma yake, Biblia inasema kaenda pale mto Yordan alipobatizwa. Ukisoma Matendo ya Mitume, ukisoma kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 4, akapandishwa na Roho Mtakatifu wapi? Anatafuta kuanza na nani? Na wakati huo Yesu Kristo alikuwa amefikisha miaka mingapi? 30. Anaanza na Mungu ili Mungu
aende mbele yake. Jambo la kwanza, ili Bwana aende mbele yake, aende mbele ya safari yake. Tunaanza na Mungu ili Mungu aende mbele yetu.
Jamani, amen. Kristo alipokuwa anamtafuta Mungu, anataka Mungu aende mbele yake. Yesu wakati anaenda pale alikuwa anaenda kama mwanadamu. Kama mwanadamu. Anaenda kuomba nyikani siku 40. Anatamani Mungu aende mbele yake ili safari ile ya kwanza kuihubiri Injili Mungu awe pamoja na yeye. Jamani, amen. Kwa hiyo tunaanza na Mungu ili Mungu aende mbele yetu, ili Mungu afanikishe safari yetu. Mungu afanikishe safari yako. Unaanza na Mungu, Mungu afanikishe nini? Safari yako. Lakini jambo lingine la tatu, ili Bwana afungue mlango wa watu sahihi utakao kwenda nao.
Unajua, unataka kufungua hiyo kazi unataka kuifanya, hautaifanya peke yako. Hiyo ajira unaitaka kwenda kuajiliwa, hapo mahali utaajiliwa hautakuwa peke yako. Unapoanza na Mungu, unataka Mungu akupe watu sahihi, akupe bosi sahihi, akupe wafanyabiashara wenzako sahihi. Sio unaanza tu biashara unakutana na watu wanakopa na hawalipi. Unakutana na watu wana lugha nzuri na ni wazurumaji. Unakutana na bosi anakukanyagia, yani huna raha. Unaomba Mungu akufungulie watu sahihi. Ni kweli umeanza kiwango fulani, atokee mtu anakupa maelekezo. Hapa ulipofikia mpendwa, boresha hiki na hiki, utafanikiwa. Hapa ulipofikia mpendwa, nenda sehemu fulani kakope, fanya hivi na hivi na hivi, utatoka hatua hii kwenda hii. Mungu anakupa watu sahihi. Yesu Kristo alipoanza na madhabahu, baada ya kutoka madhabahuni anarudi. Ukisoma sura ile ya 4 mstari wa 17 inasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri Injili, na Injili aliyohubiri Yesu ni ya toba. Akawaambia watu, tubuni dhambi kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ukishuka pale chini, akapita kwenye bahari ya Galilaya. Akipita pale akamkuta nani? Petro. Yaani Mungu akamfungulia watu sahihi wa kukutana nao. Akamwambia Petro, nifuate. Akaanza kuwaita.
Na kazi yoyote, utumishi wowote, maisha yanahitaji watu sahihi ndani ya maisha yako.
Jambo la mwisho la nne, si ni la tatu nimezungumza hilo kufunguliwa.
Ili kazi unayoiendea
iwe na matokeo au iwe na faida. Kwa nini uanze na madhabahu? Ili kazi unayoiendea iwe na matokeo, iwe na faida. Yaani bila kuanza na Bwana, kuna miaka itapita unafanya kazi na unadumbukiza kwenye mifuko iliyotoboka. Na tuna watu wengi wapambanaji wazuri, wanaume wengi wapambanaji wazuri, watumishi wengi wapambanaji wazuri, lakini akikaa akiangalia mwaka unapoisha, anapopiga tathmini ya maisha yake, ni kama vile hajapata chochote. Anawahi, anapambana, fedha anapata, namna anavyozitumia haelewi. Ni lazima uanze na madhabahu ili kuwe na matokeo. Mtu mmoja alinifuata akaniuliza hivi, ninatamani kufanya hicho ninachokifanya, hebu unipe faida. Umefanya miaka mingapi? Okay. Kimekusaidia nini hicho kitu hiyo miaka uliyofanya? Kimekupa nini ambacho unaweza ukasema ni kama alama ya hiki ninachofanya? Kazi yoyote unayoifanya ili iwe na matokeo, lazima uanze na madhabahu.
Unajua kama ibilisi anakasirika sana kuinuliwa kwako. Unajua kuna watu hawalali kwa ajili yako, wako tayari kucheza na mke wako na watoto wako, kukutaabisha kila wakigundua kama vile umepata, ni kama vile wamekuwekea alama. Yaani ukifanikiwa kupata milioni tu, hayo matatizo yanakotokea unajiuliza walijuaje? Mara unasikia mtoto anaumwa, mara unasikia kuna kitu hiki, mara unasikia mama ni mgonjwa amelazwa. Yaani unashindwa kuelewa. Wakati sina kulikuwa na utulivu, nilipopata kuna mambo yametokea.
Mm-hmm.
Hapo mwanangu, kinachotakiwa ni madhabahu ya Mungu iamue ndani ya maisha yako. Yesu Kristo ambaye ndiye mfano wa wanaume, kabla hajaianza ile kazi, Biblia inasema ya kwamba Roho wa Bwana akajaa ndani ya Kristo. Alipomjaza Kristo, Biblia inasema hiyo Roho wa Bwana akamuongoza Yesu Kristo kwenda nyikani siku 40. Akiwa kule nyikani anaanza na madhabahu. Kwa nini anaenda nyikani? Anaangalia ile kazi anaenda kuifanya. Akatazama ile kazi ambayo anaenda kuifanya ya ukombozi kwa ajili ya kuwatoa watu kwenye mateso. Hiyo kazi sio ya kawaida. Lazima utenge muda na Mungu wako. Lazima uzungumze na Baba aliyekutuma. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akakaa katika nyika akiwa anautafuta uso wa Bwana, na akiwa anautafuta uso wa Bwana, zile siku 40 zilipoisha, kamanda akashuka kutoka nyikani. Sema ya kwamba kamanda akayashinda majaribu. Baada ya kuyashinda majaribu, akashuka mahali kwenye sinagogi, Biblia inasema akakabidhiwa chuo.
Kitabu cha nabii Isaya, Biblia inasema akakifungua. Alipokifungua akaenda mahali pameandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, masikini habari njema, waliofungwa habari ya kufunguliwa. Baada ya kusema maneno hayo, Biblia inasema baada ya kusoma hicho kitabu akakifunga, alafu kamanda akanyamaza.
Yaani akasoma kile kitabu alafu akatulia.
Kama dakika chache akiwa ndani ya sinagogi, mapepo yakaanza kupiga kelele. Yaani amesoma tu kitabu alafu akakifunga, akatulia dakika chache, kazi ikaanza kufanyika. Huyo Roho wa Bwana ambaye alileta matokeo ndiyo huyo tumemleta kwenye hii madhabahu. Tunatamani wanaume wa kanisa la Bwana, wanawake, vijana walioko hapa wapokee hiyo neema ya Bwana. Ningesikia makofi na vigelegele kwa Yesu. Wangapi wananielewa jioni ya leo? Nimetumwa na Bwana kama mjumbe niweze kumwachilia huyo Roho wa Bwana ndani ya kanisa lake. Kama unaamini sema fire. Kama unaamini sema fire. Roho wa Bwana akiwa ndani ya mtu lazima mabadiliko yatokee. Roho wa Bwana akiwa kwenye ndoa, ningesikia makofi na vigelegele kwa Yesu. Tikisa watu wawili watatu, waambie ni kweli unapambana kitu umepungukiwa, ni Roho wa Bwana. Mguse jirani yako, mwambie ni Roho wa Bwana peke yake. Akiingia ndani ya maisha yako kuna mabadiliko yanaenda kutokea. Ayayayayayayaya. Watanzania, mpeni Yesu makofi, vigelegele na shangwe. Sema fire, sema fire. Tikisa mtu mmoja, mwambie jirani, mwambie jirani, ni kweli unapambana na maisha, lakini unachohitaji ni Roho wa Bwana. Mwambie jirani, Roho wa Bwana akiwa ndani yako kuna vitu atakwambia fanya, vingine hautafanya. Alafu gonga naye, mwambie unamhitaji Roho wa Bwana, unamhitaji Roho wa Bwana, unamhitaji Roho wa Bwana. Alafu piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.
Roho Mtakatifu, gusa watu wako. Nenda Yesu, kawaguse, kuwe na mabadiliko. Hiyo nguvu yako e Bwana inayotoka kwenye hii madhabahu Baba iende mpaka kule nyuma katika jina la Yesu. Huo uweza wako e Bwana uende uguse kila mmoja kuanzia huko. Baba, gusa kila mmoja. Pokea hiyo nguvu ya Bwana, pokea hiyo nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndiyo hiyo inakuja kwako, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo inakuja. Unaweza ukafungua kinywa chako, mwambie Roho wa Bwana nijaze, mwambie Roho wa Bwana nijaze, mwambie Roho wa Bwana nijaze. Yesu, ninaachilia hiyo nguvu. Yesu, ninaachilia hiyo nguvu. Yesu, ninaachilia hiyo nguvu. Yakataya, ninaachilia hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu. Pokea huo moto wa Bwana katika jina la Yesu. Pokea huo moto wa Bwana katika jina la Yesu. Roho wa Bwana kuwekelee mikono mwenyewe. Pokea huo moto wa Bwana katika jina la Yesu. Pokea huo moto wa Bwana katika jina la Yesu. Riakataya, riakataya. Huo unatembea, huo moto wa Bwana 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 unatembea. Riakataya, riakataya, riakataya. Huo, ninaachilia hiyo neema, ninaachilia hiyo neema. Pokea moto wa Bwana, pokea moto wa Bwana, pokea nguvu ya Roho wa Bwana.
Tulie dakika chache. Roho Mtakatifu nenda. Wako watu wako hapa wanalia Bwana, hawana majibu, wanalia, wamekutana na mambo magumu, wamekutana na magonjwa, wengine wamekutana na vitu vinavyoumiza mioyo. Roho wa Bwana, ninaachilia hiyo neema Bwana, ninaachilia hiyo neema Bwana, ninaachilia hiyo neema Bwana. Pokea hiyo nguvu ya Bwana, pokea katika jina la Yesu Kristo. Bado ninaisikia nguvu ya Bwana isiyokuwa ya kawaida kwenye hii madhabahu. Pokeeni huo moto wa Bwana. Inua mikono yako juu. Pokea huo moto wa Bwana, pokea huo moto wa Bwana, pokea huo moto wa Bwana. Wow, katika jina la Yesu. Riakataya, riakataya, riakataya. Yesu nenda mbele yao, Yesu nenda mbele yao, Yesu nenda mbele yao. Upako. Fungua kinywa chako, mwite mfalme wa falme. Yuko hapa, anayasikia maombi yako. Mfalme wa falme yuko hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa. Yesu, ninaachilia huo moto. Yesu, ninaachilia huo moto. Yesu, ninaachilia huo moto. Yesu, ninaachilia huo moto. Pokea huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana. Pokea huo moto wa Bwana, pokea huo moto wa Bwana kwa jina la Yesu. Pokea huo moto wa Bwana kwa jina la Yesu.